Ni pirika za asubuhi, tunaanza safari ya kuelekea ushirika wa Ilembula, halmashauri ya Wanging'ombe hapa mkoani Njombe, lengo likiwa kwenda kukabidhi mbegu na mashine ya kuchakata bidhaa mbalimbali iliyotengenezwa na shirika la Fuwavita na kukabidhiwa kwa shirika la CODISO chini ya ufadhili wa shirika la Mission 21. Na sasa tunawasili hapa lilipo kanisa la Moravian ushirika wa Ilembula na shughuli yetu rasmi inaanza.
Vyote vyatoka wapi? Nasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu. Ameendelea siku zote kuzungumza na watu wake. Mungu ambaye ametufanya tuwepo, Mungu aliyewasafisha watumwa kuja kufika hapa, awe pamoja nasi hata milele. Amen.
Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Kusini Magharibi Mbeya, Misheni ya Iringa, ushirika wa Ilembula. Ifuatayo ni taarifa fupi siku ya kupokea mashine ya udiakonia tarehe 28 mwezi wa 10 2022. Ndugu mgeni rasmi, kiongozi wa 21 Mission, katibu wa jimbo, idara ya udiakonia, jimbo la Kusini Magharibi Mbeya, wajumbe wa idara ya udiakonia Ilembula na walengwa wote mliohudhuria hapa. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutujalia uzima siku ya leo ambayo ni siku ya kukabidhiwa mashine. Historia ya udiakonia ushirika wa Ilembula. Udiakonia ushirika wa Ilembula ulianza mwaka 2018 kwa mdiakonia Eliud Mahenge kuombwa na mchungaji wa ushirika wa Ilembula kuja kutoa elimu kuhusu udiakonia kwenye baraza la ushirika wa Ilembula na kwenda ngazi ya dinari, mission mpaka jimbo na hatimaye kuingizwa kwenye katiba ya jimbo mwaka 2019. Malengo ya udiakonia ushirika wa Ilembula. Moja, kutoa huduma ya kijamii kwa walengwa wenye ulemavu mbalimbali kama vile ulemavu wa miguu, macho, utindio wa ubongo na kadhalika. Mbili, kuanzisha miradi mbalimbali ili kuwajengea uwezo wa kufanya kazi watu wenye ulemavu. Tatu, kuanzisha kituo cha udiakonia kitakachoitwa Ilembula Diakonity Center. Mafanikio. Idara ya udiakonia imefanikiwa katika mambo mbalimbali toka ianzishwe ikiwa ni pamoja na moja, kupata viongozi wa udiakonia ngazi ya ushirika. Nadhani viongozi amewaelezea mchungaji na wamejitambulisha. Tuna mwenyekiti wa udiakonia, tuna makamu mwenyekiti, tuna katibu na mtunza hazina na wajumbe wa idara yetu. Pili, tumefanikiwa kupata eneo lenye ukubwa wa ekari 7 kijiji cha Mayale ambalo nyaraka zote za kumbukumbu zimepelekwa jimboni na mission. Tatu, idara ya udiakonia imefanikiwa kuwa na mradi wa ushonaji wa vikapu vya manila, ufugaji wa nguruwe, utengenezaji wa lishe, yani lishe ya unga ile. Nne, tumefanikiwa kusuka vikapu 72 vyenye thamani ya shilingi Tanzania shillings 252,000 na kuuza vikapu 42 vyenye thamani ya shilingi 133,000, batiki 11 zenye thamani ya shilingi 110,000 na kuuza batiki 6 zenye thamani ya Tanzania shillings 60,000. Sabuni lita 40 zenye thamani ya shilingi 60,000 na kuuza lita 25 zenye thamani ya shilingi 38,500. Tano, idara ya udiakonia imefanikiwa kufanya semina mbalimbali ili kutoa elimu kuhusu udiakonia. Semina hizo ni pamoja na ile iliyotolewa tarehe 12 mpaka tarehe 16 mwezi wa 7. Siku ya kuhitimisha semina, mgeni rasmi alitoa kiasi cha shilingi 500,000 ambacho kiasi hicho kilitumika kuanzishia mradi wa nguruwe wa udiakonia ambao tuna nguruwe wawili. Katika semina hiyo waliohudhuria Me walikuwa 17 na K walikuwa 37 na kufanya jumla ya watu waliohudhuria semina hiyo watu 50. Sita, tumefanikiwa kubaini walengwa 480 Kati ya hao 108 wamesajiliwa kwenye mfumo rasmi wa kiume wamesajiliwa kwenye mfumo rasmi. Sita, idara imefanikiwa kufungua akaunti yake ambayo jina inaitwa Ilembula Diaconic Center na namba ni 1 ni 0133622269400 CRDB, ambapo fedha zote za udiakonia huwekwa. Mpango kazi wa mwaka 2020-2023. 1. Kuendeleza miradi iliyo tayari kama vile usukaji wa batiki na ufugaji wa nguruwe. 2. Kuendelea kutembelea walengwa na kutoa huduma mbalimbali. 3. Kukatia hati miliki eneo la Mayale. 4. Kuandaa harambee. 5. Kuendelea kutafuta maeneo ya kuweka vitega uchumi vya udiakonia. Changamoto. Palipo na mafanikio, changamoto lazima ziwepo, ikiwa ni pamoja na 1. Idara ya udiakonia haina ofisi zake ili kuweza kufanya kazi zake mbalimbali. 2. Idara haina chombo cha usafiri, kwani walengwa wengi wako mbali na makao makuu kama vile Ruduga kilomita 18, Iyai kilomita 7 na Mayale kilomita 8 na kadhalika. Shukrani. Tunashukuru uongozi wa jimbo kupitia katibu wa udiakonia kwa kuendelea kutoa semina mbalimbali za ujasiriamali. Pia tunawashukuru wageni wote mliojumuika nasi leo kuja kutupatia mashine hii. Pia tunaushukuru uongozi wa jimbo wa udiakonia kwa kutupatia mashine hii, kwani tunajua ni mashine ya gharama kubwa sana, hivyo tunawaahidi tutaitunza ili tusaidie kwa muda mrefu kuchakata bidhaa mbalimbali. Kwa moyo wa dhati tunawashukuru wageni wote mliokuja kuungana nasi kutukabidhi mashine hii. Tunasema Mungu awabariki. Mwisho tunawatakia safari njema mtakapokuwa mnarudi nyumbani, na Mungu awalinde mfike salama.
Nipende kushukuru sana kwa kazi mnazozifanya, kweli inatia moyo. Kama ulivyosoma risala katibu wa Mission 21, tuliweza kuanza hapa kwa ajili ya semina ambazo tulifanya kwa ajili ya kuwajengea uwezo watu wa makundi maalum kwa kupitia kamati za udiakonia, na tukaanza tunawafundisha. Baada ya wenyewe wamefanya kazi ya kuwabaini walengwa kama walivyoeleza kwamba wamepata watu 480 na wanaendelea kuwabaini, lakini baadaye tukabidi tulete mradi wa kuwawezesha kuwajengea uwezo ili waweze kuendelea, na tulileta walimu ambao waliweza kufundisha namna ya kutengeneza kusuka vikapu na kutengeneza sabuni za maji pamoja na kutengeneza batiki. Nafikiri wameshaainisha kwenye risala yao ambazo kazi zote ambazo wanazifanya, na wameendelea kutengeneza na pia wameendelea kujiongeza na kutengeneza vitu vingine tena. Nachoshukuru kwamba wameendelea kufanya, lakini baadaye ninashukuru Mungu kwamba kwa jitihada zako ofisi ya Mission 21 ya Tanzania ulivyoona watu wa FUWAVITA kazi zao wanazozifanya zilivyokuwa nzuri, ukavutiwa, lakini ukusita kwamba hii kazi moja tupeleke kwenye idara ya diakonia. Ndivyo ulivyonitafuta tukaweza kuongea, na mimi nikawa tayari kwamba tunashukuru kwa jambo hilo. Kweli iliweza kutuunganisha, kanipatia mawasiliano nao, tukaendelea kuwasiliana nao, ule mchakato ukawa umekamilika, hatimaye ukatuwezesha kwa ajili ya semina ile kubwa ambayo tulifanya hapa Ilembula mwezi wa 7 kama sijakosea. Na Na wewe tulivyokualika ulikuja ukashuhudia ukaona ile semina iliyofanyika. Kweli semina ilikuwa na watu wengi, na nimeshangaa kwamba sema ilikuwa 50, lakini watu waliongezeka kwa sababu wale 50 waliongezeka tena wengine, kwa sababu mimi ninahesabu kule watu waliongezeka zaidi ya wale 50 ambao tulifikiri kwamba wangepata hiyo semina, lakini hasa wale wenye ulemavu wa kutosikia waliposikia wakaanza kuja kwenye semina hili. Kwa hiyo nashukuru walifanya mafunzo yale na yalienda vizuri na watu waliyapokea vizuri. Na katika yale mafunzo tulipata neema, ndio hiyo tulioalika wageni kutokana na ubunifu ambao tulifanya, na waliweza kuchangia sadaka ambazo walitoa kama 500,000. Na ndio hiyo hela ilikuwa kwa ajili ya walengwa, lakini inasimamiwa na kamati za udiakonia. Huwezi kumpa mtu hela tu. Zile hela ni lengo ni kwamba kamati ya udiakonia ndio isimamie ili iweze kubuni mradi gani ambao watafanya ili ile faida anayopata ndio angalau muwezeshe mtu mmoja mmoja katika wale walengwa ambao wanatakiwa waweze kusaidika. Kwa kuja hapa pia leo ndio maana nimekuomba, nashukuru kwa kuitikia kwamba umekubali kuja kushuhudia tukio ambalo tutalifanya siku ya leo. Lakini ninashukuru katika mchakato ambao tulikuwa tunaendelea na ndugu wa FUWAVITA, tukaendelea kuwasiliana nao, walituahidi kutupatia mbegu au sadaka ambao wametoa kwa watu 10 ambao kiasi kidogo kila mmoja atapewa ili aweze kuanza kazi, lakini imelenga sana kwa wanawake. Na nashukuru kwamba tulipoendelea kuwasiliana wakawa wametoa hela, walitulipa hela kama milioni 1 kwa kupitia akaunti ya udiakonia ya jimbo. Kwa hiyo na hiyo yenyewe pia tutawakabidhi leo. Nashukuru kwa FUWAVITA kwa kazi nzuri waliyofanya. Lakini pia leo tutafanya tendo lingine ambalo kama ofisi sasa ya CODISO au idara ya udiakonia ndio katika kufikiri kwamba sasa wamejifunza zile kazi za ambazo zinatumia mashine. Sasa nashukuru kwamba walijiongeza, walianza na kazi ambayo wanaweza kutumia mashine zingine kama unga wa lishe, huo ndio walioanza napo. Ninawashukuru na wapongeze katika hilo, lakini hawakubaki tu kwamba wamepata ile mafunzo wametulia, na sisi tulikuwa tunajifunza tunawategea kwamba wameitikia vipi, lakini kwa kuanza vile mara moja niliona kwamba kweli wameitikia, kwa ila tu wamekwama kufanya vitu vingine kwa sababu hawana mashine. Lakini ofisi pale idara ya udiakonia ikafikiri, ikabidi tuwanunulie mashine ambayo tulinunua mashine ambayo imegharimu milioni 1. Hiyo tutakabidhi leo, lakini nashukuru niliwasiliana na FUWAVITA wakanisaidia nilivyowaomba kuundia mashine. Kweli wakusita, wakaanza kuunda mashine. Baadaye ilipokamilika nikaomba kwamba hiyo kidudu kije katika mkono salama na aweze kuja kutoa maelekezo pale namna ya kutumia, na kweli walimtuma Jacobo ambaye alikuja kutuletea pale mashine na akaja akakabidhi. Alifikia nyumbani, lakini kaja pale akakabidhi pale ofisini mbele ya viongozi, baadhi ya kamati tendaji waliona.
Bidii wakaonyesha utayari kujiinua. Kama alivyosema katibu, kusudi la shughuli hizi sio kutoa tu hela na kuendeleza utegemezi, ni kuwainua ili muweze kujitegemea na kujipatia mahitaji ya maisha kwa ajili yako na kwa ajili ya Familia. Mara nyingi tunajua kwamba mwanamke, kuna watu wengi wanamtegemea nyumbani. Kwa hiyo tunajua kwamba mkiwezeshwe nyie, itakuwa kwamba familia na jamii kwa ujumla ina. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kufika hatua hii, ni hatua kubwa, na naomba niwahamasishe msikate tamaa, endelea na hizo kazi. Sasa mashine ipo, uone mashine hii kama fursa. Mashine hii inakupa fursa kuongeza kazi zingine.
Shukuru Mchungaji Alfred Mtindi wa ushirika wa Ilembula
Angalia katika vitu ulivyojifunza katika semina ya FUWAVITA, kitu gani kinavutia kwako, kwa sababu ni maisha yako, ni kuweza kuinuka wewe mwenyewe binafsi, kutengeneza biashara yako.
Ilembula 8. Asanteni sana.
Utapewa mbegu leo, lakini ni kwako kuotesha na kutunza mbegu.
Pia tunamshukuru wa FUWAVITA Madam Anet pamoja na walimu wote wajasiriamali na SIDO.
Na mimi ninaamini kwamba kila mmoja ana uwezo.
Asanteni sana kwa kutupa elimu bora.
Wakati mwingine jamii ina mtazamo kuhusu watu wenye ulemavu kwamba hawana uwezo, lakini mimi naona kwamba watu wengi wenye ulemavu wana vipaji special ambavyo huwezi kuvikuta katika watu wasio na ulemavu. Na kitu kimoja ambacho nimeona mara nyingi ni kwamba watu wenye ulemavu ni wabunifu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi mtu mwenye ulemavu hawezi kufanya vitu namna watu wengine wanavyofanya. Lazima atafute njia inayofanya kazi kwake kulingana na uwezo wake na ulemavu wake. Lakini katika biashara na katika maisha kwa ujumla, ubunifu ni kipaji kizuri sana. Tumia vipaji vyenu kwa sababu mnavyo. Na Mungu pia jinsi anavyowaona, sio kama watu wenye mapungufu, anawaona kama watu kamili na anawapenda kama watoto wake wote. Kwa hiyo ningependa kuwatia moyo, msikate tamaa, tupo pamoja nanyi, na mimi nategemea kwamba nikifika tena baada ya miezi 6 au mwaka mmoja nitaona maendeleo makubwa, kwamba mmepata mafanikio makubwa. Nawatakia baraka sana.
Idadi ya watu 10. Tunaanza na mtu wa kwanza, Agnes Mhapa.
Haleluya, tunamshukuru kwa wema wake yeye aliyotutendea wanadamu.
Anafuata Anasia Sanga.
Amefanya leo tumepata wafadhili bila kunyanyapaa, walemavu twawezeshwa. Amefanya leo tumepata wafadhili bila kunyanyapaa, walemavu twawezeshwa.
Anyuki fuwavita katupa nguvu, uwezo, twajitegemea. Mahenge CODISO, matunda tunafaidi.
Sweet mama, 21 mission.
Kweli tunashukuru kwa misaada yenu.
Sweet mama, 21 mission.
Kweli tunashukuru kwa misaada yenu.
Wo, wo, wo. Wo, wo, wo.
Anayefuata Sabina Mwakyembe.
Yeah. Haleluya, tunamshukuru kwa wema wake yeye aliyotutendea wanadamu.
Anayefuata Tumaini Mgoya.
Analinga ni mjasiriamali, siagi natengeneza, namshukuru Mungu.
Priska Lukwago.
Analinga ni mjasiriamali, mvinyo natengeneza, namshukuru Mungu.
Basi kwa niaba ya shirika waweze kukabidhi mashine na ambao pia elimu na kile pia
Analinga ni mjasiriamali, chini natengeneza, shukuru Mungu.
Natengeneza lishe, tengeneza juisi, tengeneza batiki, namshukuru Mungu.
Asante. Basi tufungue Sister Pia
Alfred Lutindi wa ushirika wa Ilembula na mkurugenzi wa udiakonia jimbo Eliud Mahenge, waasisi wa udiakonia Ilembula 2018.
Fursa hii sana kukabidhi rasmi kwa niaba ya shirika la FUWAVITA, shirika la CODISO na shirika la Mission 21 kama mwakilishi mdogo sana, naomba niwakabidhi mashine yetu kama ishara ya upendo mkubwa kati ya mashirika yote matatu ya watu walemavu na diakonia walengwa 300.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Pia tunamshukuru mkurugenzi wa FUWAVITA Madam Anet pamoja na walimu wote wa ujasiriamali. Nasema asanteni sana kutupa elimu bora. Haleluya, tunamshukuru kwa wema wake yeye.
Yenyewe kwa maelekezo, hii mashine unaona hapa ila usafi kubwa kabisa kuliko kila swala kuangalia tunasafishia kule. Kwa hiyo usafi ule kidogo tunabeba ile yote. Kwa hiyo hapa tunatolea ile juisi. Kwa hiyo ile juisi tunachakata kila kitu kama ilivyochakata ile nyingine, sijui mahindi, sijui nini, sijui kusagia mle ni makaa ya makaa. Kwa hiyo na kumaliza tunachomoa hapa na tunashika hapa, tunamwagia kule kwenye. Kwa hiyo tena unarudishia na tena tena kwa hiyo usafi vile vile unaweka maji pale kuwasha, unaweka kitu kitambaa kile shiriki pia wanaelekeza, unafanya usafi, unachakata, unasafisha, unaweka tena katika mambo ya sabuni nini, kama sababu mashine iko moja, sababu tunatengeneza hivi vile sasa na yenyewe hatuwezi kugawiana. Sasa kwa hiyo lazima ifanye usafi, lakini baadaye mkiwa mmepata mahindi makubwa, mnaweza kuwa mnachakata hata tatu au nne. Kama ni ndogo itakuwa inachakata tu mambo ya inaweza pia usafi na yenyewe, lakini itakuwa inachakata mambo ya pilipili tu, na nyingine itakuwa inachakata mambo ya siagi tu, na nyingine itakuwa inachakata mambo ya kibiriti na sababu ni tofauti.
Amefanya leo tumepata wafadhili bila kunyanyapaa, walemavu twawezeshwa. Amefanya leo tumepata wafadhili bila kunyanyapaa, walemavu twawezeshwa.
Kwa hiyo lakini baadaye kadri mtakapokuwa tunapata mafanikio, nyingine zitaongezwa, lakini sasa hivi tunawekea msingi.
Aneti FUWAVITA katupa nguvu, uwezo, twajitegemea. Mahenge CODISO, matunda tunafaidi.
Kwa hiyo tayari licha kabisa kununua mashine nyingine zaidi.
Sweet mama 21 Mission.
Kweli tunashukuru kwa misaada.
Tunawashukuru CODISO.